Katika kuhakikisha Watanzania wananufaika kiuchumi, serikali imekuwa ikijiwekea mikakati mbalimbali na kuandaa sera yenye lengo la kuwawezesha wananchi kujenga uchumi wa nchi yao. Pamoja na kuwa na sera na mikakati iliyobuniwa, haikuweza kuzaa matunda katika nyanja za kiuchumi. Mara hii serikali imeweka mkakati kabambe wenye dira na dhamira halisi ya kuwakwamua wananchi kiuchumi. Jenista Mhagama ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera na uratibu. Amehudhuria na kuzindua maonesho maalum ya pili ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya.
Serikali imetengeneza mazingira wezeshi yanayoweza kufikika na Watanzania wote katika mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote, hata wale Watanzania ambao wako vijijini wenye nia ya kupiga hatua na kuchangia katika kujenga uchumi wakakosa mahali pa kuwezeshwa.
Naam, Mheshimiwa Waziri Sera, Uratibu Jenista Mhagama, umezungumza hapa kwamba serikali imewekeza fedha nyingi katika mabenki. Je, unadhani lengo la wananchi kuwezeshwa na kupata mikopo linawezekana?
Kama kila mmoja atatimiza wajibu wake linawezekana kabisa, kwa sababu ziko fedha ambazo tunaongeza ukwasi kwenye mabenki ili waweze kuwakopesha Watanzania. Na fedha hizo kama zingetumika vizuri zingeweza kabisa kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kwamba kila fedha ambayo imekuwa ikitolewa na serikali iwe inapitia kwenye taasisi ndogo za fedha, iwe inapitia kwenye mabenki, iwe ni mifuko ya dhamana, iwe ni kitu chochote, ili mradi tu inaenda kuwezesha wananchi kiuchumi, na hasa kwenye mfumo huu wa uchumi wa viwanda. Kama itapelekwa kama ilivyopangwa, tuna uhakika sana Watanzania wengi watashiriki katika kujenga uchumi wa nchi yao.
Tunashuhudia mabenki mengi sana yako vijijini, labda sijui lengo la serikali sasa kuhakikisha kwamba mabenki yanakuwa mijini na vijijini, mpango wa serikali ukoje?
Tayari Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Benki Kuu wameweza kufanya utaratibu ambao utawezesha mabenki mengi sasa kuacha kutegemea kuwa na matawi tu katika maeneo ya mijini, lakini kufika mpaka kwenye maeneo ya vijijini na kuhakikisha Watanzania wote wanaweza kufikiwa na taasisi za kifedha ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii ya kifedha inawafikia wananchi walio wengi katika taifa letu.
Lipo tatizo la wananchi kukosa masoko ya bidhaa zao, labda mpango wa serikali, mpango mfupi na mpango mrefu wa serikali kuwawezesha wananchi bidhaa zao wapate masoko likoje?
Tunaona kabisa kwamba ili kupitia ushirika tunaweza tukafanya vizuri sana kama tutaweka ushirika wenye nguvu na tukawa na mfumo wa uuzaji ambao unakwenda kwa pamoja. Hiyo inaweza kutusaidia kuwa na masoko ndani na hata nje ya nchi. Tatizo kubwa ambalo mpaka sasa wananchi wengi hawajaweza kulikazia mkazo ni kuimarisha ushirika. Tulipokuwa tumeanzisha ushirika zamani, uliona kabisa matatizo mengi ya wakulima yaliweza kutatuliwa. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha tunakuwa na masoko ya kudumu kwa wananchi na kwa mazao tunayoyalima kwa kweli ni kupitia kwenye ushirika. Ingawa ziko juhudi nyingine ambazo zimeendelea kufanyika, kwa mfano mwaka 2015 tulianzisha Commodity Exchange Market, na yenyewe ikitumika vizuri itafanya kazi kubwa na ya kutosha. Lakini tumesema uchumi wa viwanda, na ndio maana tumesema viwanda tutakavyovijenga vitumie bidhaa na malighafi inayozalishwa ndani ya nchi.
Tumeshuhudia hamasa ndogo sana kwa wananchi kukimbilia kukopa katika mabenki. Labda sasa serikali sasa inaweza kuwahamasisha vipi wananchi waone kwamba mabenki ni marafiki kwao katika mikopo?
Ni kwa kubadilisha tu mifumo na sheria tulizonazo ili kuyafanya mabenki yawe rafiki. Hizi sera tulizozindua ya taasisi za fedha, lakini vile vile tukiwa na sheria ambayo itakuwa inaziongoza taasisi za fedha, lakini vile vile tukiendelea kusimamia vizuri swala zima la mwenendo wa taasisi za fedha katika nchi yetu, mwisho wa siku zote zitakuwa ni rafiki na tunaweza tukajikuta kwamba taasisi za fedha zinaweza zikatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba zinawasaidia wananchi kuondokana na umaskini na kuinua kipato na kujenga uchumi wa taifa na kuwa ni sehemu ya uchumi wa taifa letu.
Labda serikali sasa imeandaje miundombinu ya kiuchumi kwa wajasiriamali na wakopaji wadogo na wakopaji wakubwa likoje?
Mtazamo wetu ni huo huo tuliosema, ni kwamba kwanza tuna mpango wa maendeleo wa miaka 5, tuna dira ya maendeleo 2025. Kwa hiyo kila jambo limetafsiriwa vizuri katika hizo dokumenti kubwa za kiserikali. Na kimsingi kila jambo tunalolifanya tunalitafsiri kutokana na mpango wa maendeleo ambao tunao. Na kama nilivyosema, ziko sekta ambazo ni sekta kiongozi. Unaona kabisa sekta ya kilimo inaajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo kama tutafanya vizuri kwenye sekta ya kilimo, tunaweza Tukatoa ajira nyingi na za kutosha, lakini vile vile bidhaa za kilimo ndio bidhaa zinazotumika kwa wingi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunaweza tukasaidiana kwa kiasi cha kutosha kukuza ajira, lakini kukuza pato la wananchi wa kati na wananchi wadogo. Lakini vile vile kwa mfano tumefanya marekebisho ya sheria namba 2 ya mwaka 2018, sheria ambayo inaongoza mfumo mzima wa hifadhi ya jamii katika taifa letu. Na tumeamua sasa kwa mfano sekta isiyo rasmi na wao waingie kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii, na kule yako manufaa mengi zaidi ya kuhifadhiwa na kuna manufaa mengi zaidi pia pamoja na kuwawezesha kiuchumi.
Bengi Mazana Isa ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Umeshiriki katika maonesho ya pili haya ya Baraza la Uwezeshaji la Taifa. Labda lengo haswa la mabaraza haya kwa serikali ni lipi na kuwawezesha wananchi?
Ni kwamba serikali ina mifuko mingi sana ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, na mifuko ile mingi iko kwenye ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo kuna mifuko na kuna program. Kwa ujumla wake iko karibu 45. Lakini kitu ambacho tuligundua ni kwamba mifuko hii haiwafikii watu kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo lengo ya kufanya maonesho kama haya ni kusogeza huduma za mifuko karibu na wananchi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tangu jana wameanza kufanya shughuli hapa. Nia yetu ni kwamba watakaa kuanzia jana mpaka siku ya Jumanne, siku 5, ili kusudi wananchi wa Mbeya na vile vile nyanda za juu kusini waweze kujua fursa ambazo wanaweza kuzipata kwenye mifuko hii. Mifuko hii mingi inatoa mikopo rahisi sana kwa wananchi, na vile vile wamekuja na watu ambao tayari wamenufaika na huduma zao. Kwa hiyo kwa watu ambao wanapenda kujiendeleza kiuchumi wanaweza kuja hapa, inakuwa ni kama shule, watajifunza kutoka kwa wenzao jinsi walivyoendelea, hatua walizofikia, mambo mbalimbali ambayo wanaweza kufaidika nayo. Mambo mengi sana mazuri. Kuna program zingine ziko hapa ambazo zinatoa ruzuku kabisa, yani hawatoi mikopo, wanatoa fedha za bure. Mradi uwe na mradi ambao unaelekea kwenye maeneo ambayo wanahitaji. Kwa mfano maeneo ambayo ni ya kutunza mazingira, misitu, uwekezaji ambao utaboresha kutunza mazingira kama vile kufuga nyuki na kadhalika.
Na tupo katika maonesho ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tunakutana na afisa hapa, ataeleza lengo haswa la kuwepo hapa na nini haswa madhumuni ya kuwepo hapa na uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Mimi naitwa Elini Crisanti, ni mkurugenzi wa mifuko ya uwezeshaji kutoka Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi liko katika ofisi ya Waziri Mkuu. Tumekuja katika mkoa wa Mbeya kuleta maonesho ya mifuko na fursa mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumeleta mifuko yote ya serikali nafanya kanda ya nyanda za juu kusini, lakini wafanyakazi wote wa mifuko na taasisi mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi wamekuja, wamejiandaa ili kukuelekeza wewe mwananchi namna unavyoweza kunufaika na shughuli za mifuko hii ya kiuchumi.
Wananchi wanajua mfumo halisi wa sera ya uwezeshaji kwa wananchi kiuchumi?
Wananchi wanatakiwa wapitie wasogee kwenye maonesho kwa sababu tuna banda la Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tuna maafisa ambao wataeleza kwa kina sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, alafu baada ya hapo wataenda kwenye mifuko ambapo watapata maelezo ya kina namna ya kunufaika na hiyo mifuko.
Leo ndio siku ya mwanzo ya maonesho haya yaliyoandaliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Ni fursa ya wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kutembelea maonesho haya, kujifunza na kupata mwongozo wa kuwezesha katika sekta binafsi. Crew ya MbeyaYetu Online TV imepiga kambi katika maonesho haya. Kwa niaba ya mpiga picha mkuu Joseph Mwesango, tukikuletea matangazo haya kutoka katika maonesho ya viwanja vya Rwanda Nzovwe jijini Mbeya. Mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.